Naitwa Godfrey Palanjo, ni afisa TEHAMA kutoka VETA makao makuu. Katika maadhimisho ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu yanayofanyika mkoani jijini Tanga yenye kauli mbiu elimu, ujuzi na ubunifu, njia za kufikia dira ya maendeleo 2050, VETA tumehudhuria na tunahakikisha kwamba na sisi tunachangia taifa kufikia na kutimiza dira ya 2050. VETA tunawafikia wananchi wengi zaidi sasa kupitia kwa program za simu, yani digitization. Tuna programu yetu inaitwa Visomo. Unaona hapo. Visomo ni application ya simu ambayo inamsaidia mwananchi kujifunza kozi mbalimbali za ufundi stadi kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mama wa nyumbani, wewe ni mtumishi wa serikali au mtumishi wa kampuni binafsi, unajikuta huna muda wa kuhudhuria mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo vya VETA. Hii program imekuja kukusaidia. Unaweza uka enroll ukaanza kusoma, labda unataka ujifunze mambo ya kuandaa na kuoka keki, ukajifunza kwenye simu mpaka ukamaliza ile theoretical part yote ya hiyo kozi. Alafu ukatafuta wiki 2 ukaenda chuoni kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo, yani tunaita intensive practical. Kwa hiyo utafundishwa na utatoka una ujuzi wako na una cheti chako. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa busy iwe sababu ya wewe kutojua ufundi fulani. VETA tunahakikisha kwamba unapata ufundi pia kwa njia hiyo. Lakini pia katika maonyesho haya VETA tumekuja na program inaitwa Fundi Connect. Kwa kuangalia wahitimu wetu wanaingia mtaani, tumeona kuna haja ya sisi kuhakikishia soko la ajira kwa kupitia digitization. Yani hii Fundi Connect application ni application ambayo wewe mteja au mwananchi ambaye unahitaji huduma ya ufundi nyumbani, bomba limeharibika, umeme umeleta shida nyumbani, unahitaji mlango wako kurekebishwa, hamna haja tena ya kusumbuka kutafuta fundi. Unaingia kwenye programu hiyo, unamrequest fundi kama unavyo request usafiri kwenye program zile za kurequest usafiri. Fundi anapata location, anakuja na anakufanyia huduma unayohitaji. Kwa hiyo VETA tunahakikisha kwamba hata hao wahitimu tunaowatoa wanakwenda kupata ajira za moja kwa moja, lakini pia wananchi wanapata huduma za mafundi waliothibitishwa kutoka VETA. Kwa hiyo VETA tumejipanga kusaidia wananchi kutimiza mahitaji yao ya ufundi stadi, lakini pia kusaidia taifa kutimiza dira ya maendeleo 2050. Zaidi pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeongeza vyuo vingi sana katika kila wilaya, na lengo ni kuhakikisha kwamba kila wilaya nchini Tanzania ina chuo cha VETA ili kila mwananchi kutoka katika hizo wilaya aweze kupata mafunzo ya ufundi stadi kwa ajili ya maendeleo binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo VETA tuna dirisha la maombi ya kozi ndefu, yani kozi za muda mrefu ambayo inatarajiwa kuanza Januari 2027. VETA tuko hapa Tanga tukisaidia wananchi pia kujiandikisha kwa ajili ya kudailiwa na kuanza masomo Januari 2027. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote washiriki katika maonyesho haya kwa sababu watajifunza mengi sana.